Hapa makao makuu ya klabu ya soka Young Africans, mahali ambako kuna paredi la Young Africans. Mchome, heri.
Champion. Champion.
Leo umekuwa champion.
Mimi kwa kweli najisikia faraja sana kushiriki kwenye matukio ya furaha. Jamani, mi kwenye shida mnione, ila kwenye furaha ya wananchi nyie na mimi tuko pamoja.
Kwenye shida?
Hawanioni.
Kwa nini?
Bro, haiwezekani. Nimezunguka Tanzania nzima na da Young Africans. Mikoa yote nimezunguka, alafu kwenye paredi siwepo, utakuwa unafiki. Aibu utaona wewe. Nimeenda, nikienda Tanga hawanisemi, nikienda Arusha hawanisemi, nikienda Zanzibar hawanisemi, nije kwenye paredi mniseme, nyewe mna chuki na mimi. Nimepigana, nimeungana na Yanga kupambania alama tatu. Yeah.
Ubingwa back to back mara ya tano mfululizo tangu ligi kuu ya NBC Premier League ilipoanzishwa, kombe rasmi ni Young Africans tu ndio pekee ambao wanachukua makombe na mataji haya ya NBC. Vipi tena Simba Sports Club kuna nini?
Kaka, mchawi engineer.
Mchawi engineer.
Engineer. Yaani sio shida NBC kuanzishwa, mchawi engineer. Yaani brother, sawa unachomoa mshikaki kwenye spoko. Umeelewa vizuri? Usipotupa spoko nyama nyingine inatungwa. Bro, mchawi engineer. Engineer anapigania alama tatu. Engineer hapiganii ubingwa.
Engineer anapigania Kwani kuna timu zingine zinapigania?
alama tatu. Zinapigania ubingwa. Ukisikia saa hizi tunalalamikia alama tatu, tunalalamikia ubingwa, tumedhulumiwa. Bro, hakuna ubingwa kama una uwezo wa kupigania alama tatu. Kuna mechi Simba tunaenda mkoani, unamuona meneja wa timu na msemaji ndo wako pale, viongozi hawapo. Unajiuliza wako wapi? Hakuna mechi. Engineer anakosa. Akikosa engineer Arafati yuko pale. Wale pale wanahitaji alama tatu ambazo zinapelekea wao kuwa bingwa. Na kwa nini ubingwa ukose akati una uwezo wa kupigania alama tatu? Mimi kiukweli kama engineer atakuwepo Yanga, wananchi wakamwamini wakamsupport, wakampa tena Yanga bingwa mara 10.
Yanga bingwa Kuna moment kama 4 hivi zimetokea hii leo, nataka nianze moja.
mara 10 back to back.
Ulikuwa unajisikiaje wakati si Young Africans wanapita mitaa ya Simba pale, alafu wakaanza kupiga mafataki na kurusha ile moshi?
Wallahi nilisikia raha. Nilisikia raha. Nisikilize, kwa sababu lile tukio ni motivation. Yanga anatumotivate. Kwa mjinga utaona unadhihakiwa, ila kwa sisi wenye akili tunafanyiwa motivation, mnalala sana, pambaneni. Kwa tukio la kwanza lile mimi nimependa kwa sababu ni motivation, wametumotivate. Yeah.
Tukio la pili ni wewe kuwepo miongoni kwenye msafara wa klabu ya soka Young Africans. Shabiki pekee wa Simba Sports Club ambaye anaungana na Young Africans bega kwa bega. Hili kwenu likoje?
Kwanza niwatoe shaka wa Tanzania. Mimi ni mwakilishi wa mashabiki wa Simba Jangwani. Mwakilishi wa mashabiki wa Simba Jangwani ambaye hana uwezo wa kuja kwenye paredi ila anatamani awepo. Usiumie moyo, Mchome, nimekuwakilisha. Mimi ni mwakilishi. Wana Simba wana maumivu bro, ukitoboa hivi kidole moyo unatoka damu, wanashindwa kuhandle maumivu yao. Mimi nawakilisha, wana enjoy wakinitazama. Mchome Mapovu ndani ya paredi juu. Ndoto ya kila shabiki wa Simba ukaa pale juu, mimi naitimiza.
Ndoto ya kila shabiki kukaa sasa juu wapi?
Mapovu wa Simba
Kwenye tawi, kwenye gari la paredi kwa Simba au Yanga?
Simba anachukua ubingwa lini kaka unavyoiona Simba?
Jioni ya leo.
Jioni ubingwa wa CRDB. Katika orodha ya makombe 23 ya Simba, CRDB limo
kwenye orodha
ya makombe 23 tuliochukua. Twende haraka haraka. Hakuna kikombe cha kanuni.
Kombe la CRDB hakuna.
Ni kombe la kanuni.
Wanasema lile ni kombe kubwa kuliko hata la ligi kuu.
Jamani, ukisikia kiongozi anasema hayo anajizima data na anajitoa akili tu. Lakini kombe la ligi kuu halijawahi kuwa chini ya kombe la FA.
Tukio la tatu ni hili ambalo limefanyika hapa kwa upande wa wazee chini ya Engineer Hersi Said. Nimekuona ukiwa nyuma na wewe pia ukiwa miongoni mwa wale ambao wanapiga dua hapa, kulikoni tena?
Kiukweli mimi naombea kila la kheri da Young Africans kwenye malengo yao. Kila la kheri da Young Africans kwenye malengo yao. Kwanza nimefurahisha ili jambo wamemshirikisha Mungu. Mungu amemshirikisha. Mi nani nisishiriki jambo la Mungu? Walikuwa wanaomba dua, sio watuombea dua sisi tukose ubingwa. Ile dua ilikuwa sio sisi kukosa ubingwa, ilikuwa ni dua la wao kusherehekea ubingwa wao. Mimi nilishiriki kuombea heri, hawana ubaya na mimi kama unavyoona.
Wamenipa support toka mwanzo hadi mwisho, hadi leo niko hapa. Lazima nishiriki nao kuwaombea dua. Yeah, of course.
Ulifikiria nini hapa kuchukua jezi ya Simba then kuiandika champion NBC Premier?
Hii ni jezi yangu, usichanganye madawa. Nionyeshe alama ya Simba hapo iko wapi? Alama ya Simba iko wapi?
Hii ni uzi wa Simba Sports Club.
Hapana, hapana, mnachanganya madawa. Angalieni vizuri.
Chome mtu geuke nyuma kwanza.
Hamna kitu, hamna kitu. Hii ni jezi yangu guys. Jezi yangu nimeinunua mtumbani.
Hii ni jezi ya Simba Sports Club.
Hii jezi yangu nimeinunua mtumbani.
Ina hii hapa alama ya Diadora. Au Young Africans wanavaa Diadora?
Sijaiona. Hii jezi imenunua mtumbani. Zipo mtumbani. La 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 la.
Bwana Nimekuona pale una kwenye paredi pale umefika Msimbazi ukaanza kuwakera.
Naam, naam. Yeah.
Ile inamaanisha nini kwa wewe?
Kwanza nilikuwa nawafanyia motivation kwa niaba ya viongozi wetu na mashabiki, tuungane kwa pamoja kupigania ubingwa. Ubingwa una raha. Nikawa naonyesha saraha za kunyanyua kombe. Naonyesha, nawafanyia motivation, lakini wajinga walikuwa wananitukana. Unanitukana mimi kwa kipi? Mimi nasajili mchezaji. Tuungane kwa pamoja, tuwaseme wachezaji wanaocheza chini ya kiwango. Tuungane kwa pamoja, tuwakatae wale wachezaji wazee wako Simba, kina Chama, wale kina Kapombe, waondoke, tutafute wachezaji wengine watakaokuja kutupa ubingwa. Ndio maana nilikuwa nanyanyua kombe pale kwa hasira, nanyanyua naumia.
Bwana
Naam.
Umeridhika na alichokifanya Zimbwe Junior?
Of course, Zimbwe sio mchezaji wa Yanga. Zimbwe sio mchezaji wa Simba. Zimbwe ni mchezaji wa Yanga na ana mkataba na Young Africans na hana ratiba ya kurudi Simba. Ile ndo furaha yake. Saizi angekuwa Simba, angekuwa anajisonya sonya. Zimbwe ana raha. Ni washauri wale wote wanaotamani kunyanyua makombe, wachezaji wa Simba, njia panda ya mafanikio ni Yanga. Mtaondoka Simba hamna kikombe chochote chenye heshima. Huwezi kuondoka Simba na medali ya CRDB ukaenda ukatamba kwenu, haiwezekani. Yeah.
Leo anacheza dhidi ya Azam FC. Mnauona ushindi wowote? Ama pengine tutarajie kitu cha namna gani kwa mnyama?
Azam ni timu kubwa, inategemea watahitaji ubingwa wa wataki. Azam wakitaka ubingwa wanalichukua. Kwa hiyo lolote likitokea ni matakwa ya Azam.
Wanasema paredi watafanya wao wakichukua ubingwa, na huu ni mchaka mchaka tu.
Paredi gani? Paredi gani? Kuna paredi ya kombe ya CRDB uliona wapi? Labda tujifariji. Tujifariji.
Miaka minne hawajachukua kombe.
Miaka 5 kaka, huu ushapita. Tunaenda mwaka wa 6. Yaani kiukweli ni aibu. Ni aibu sana. Viongozi wakubali kuna pahala wanakosea. Yaani kama tutaleta visingizio vya marefa, visingizio vya tunaonewa, Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Yaani klabu kubwa kama Simba kulalamika sijui Mwinchui sijui nani anakuonea, huo ni udhaifu. Viongozi wakubali kuna pahala wanafeli, waungane, warekebishe makosa yao, tupiganie ubingwa.
Si kama Simba kwamba ni bora sana, maana Young Africans tumeona wamepigwa faini la milioni 100.
Yanga walichagua kati ya faini na ubingwa, kipi bora, wakajadili. Yaani Yanga milioni 100 sio shida.
Yanga
Milioni 100 sio shida. Kati ya ubingwa na milioni 100 kipi bora? Hii hela wakisema waichange leo wanaitimiza.
Young Africa wakisema wachange leo.
Na mimi MCHOME MAPOVU, Yanga wakiandaa mkeka wa kuchangia hiyo milioni 100 nitachangia. Kwa nini sichangie na mimi nimebeba kombe?
Na umepata raha.
Na nimepata raha. Kila aliyefurahi kwa ubingwa wa Yanga atachangia milioni 100, na mimi ni miongoni mwao nitachangia.
Unaonaje idea ya Simba kwa goli la Chama pale Msimbazi?
Ni kujitekenya alafu unacheka mwenyewe.
Idea ya Simba kwa goli Msimbazi?
Ni kujitekenya alafu unacheka mwenyewe, kwa sababu inatusaidia nini? Chama yuko pale kutengeneza rekodi zake. Sana sana pale tunampaisha Chama. Unasikia linaitwa goli la Chama. Goli la nani? Sio goli la Simba, ni goli la Chama. Ina maana tunampaisha Chama. Tupambane, haya magoli ya kina Chama yatusaidii sisi. Tupambane tuchukue ubingwa kwa niaba ya timu. Chama akiondoka anaondoka na goli lake.
Vipi kama Simba leo akichukua ubingwa utaungana kwenye parade?
Hamna paredi la CRDB, ule mchaka mchaka, sio sikushiriki. Paredi ilikuwa leo la kombe la ligi kuu.
Umesikia hoja ya Ahmed Ally anasema kwamba timu 95 ndio ambazo zimeshiriki kwenye kombe la FA.
Anasema kaishiwa tena, yule ndo msemaji mwenye gundu. Mimi nakwambia akiondoka Simba, Simba bingwa. Tuna bahati mbaya sana ya msemaji. Tangu alipoondoka Manara aliondoka na mafanikio. Kwa hiyo Ahmed Ally sasa hivi anafurahisha, anachekesha kama sio msemaji wako. Ukimwangalia Ahmed Ally ukicheka, basi wewe sio msemaji wako. Ila kama msemaji wako unaumia.